Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni tena katika chaneli yetu hii. Leo tutaonyesheni jinsi ya kupika pilau ya Kipemba. Kwa mahitaji tutahitaji vitunguu vitatu vilivyokatwakatwa, hoho, tangawizi na saumu zilizobondwa kijiko kimoja cha supu, karoti na spinach zilizokatwakatwa. Tutahitaji tomato moja iliyogretiwa, dania iliyokatwakatwa, peas na French beans. Haya, kwanza umio. Katika sufuria yetu tutaweka mafuta kiasi kwa ajili ya kukarangia vitunguu. Tutaacha kwa kwanza mpaka mafuta yapate moto vizuri. Baada ya mafuta yetu kupata, utaongeza vitunguu vyako ulivyovikatakata. Utachanganya vitunguu vyako na utaviacha vitokote mpaka vitakapobadilika rangi na kuwa rangi ya kijivu. Utaendelea kukoroga. Utaendelea kukoroga mpaka vitunguu vyako vitakaposhika rangi. Kisha tutaongezea hoho yetu tuliokuwa tumeigreti. Tutachanganya. Kama mnavyoona sasa vitunguu vyetu vimeshaanza kushika rangi. Tutaendelea kukoroga. Kisha sasa hivi tutaongezea saumu yetu tuliokuwa tumeitayarisha. Tutachanganya. Saumu huongezea harufu na ladha nzuri kwenye chakula. Kama mnavyoona vitunguu vimeshapata rangi. Sasa tutaongeza French beans. French beans. Hakikisha umeziosha vizuri. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka hizo French beans zitakapoanza kuiva. Sasa French beans zimeanza kuiva, tutaongeza beans zetu. Changanya mchanganyiko wako sasa mpaka ichanganyike.
Zilainike kidogo.
Sasa tutafunika mchanganyiko wetu ili zipate kukua na mvuke, zipate kulainika. Kama unavyoona tumeshafunika.
Kisha huko hakuna.
Sasa tutafungua bamba letu na sasa tutaongezea spinach tuliokuwa tumekatakata. Utachanganya mchanganyiko wako.
Na sasa tutaongezea tomato na tutachanganya mchanganyiko wetu. Hakikisha umeweka moto kwa kiasi, sio mwingi na sio kidogo, kwa kiasi. Haya, na kwa sasa tutaongezea karoti zetu tulizokuwa tumezikata. Hakikisha karoti zako haujazikata nyembamba sana ili zisipate kuvurugika. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Sasa tutaongezea chumvi. Chumvi mchele wangu ni kilo 1, tutaweka makopo mawili ya maji. Sasa tutafinika mchanganyiko wetu ili tuache maji yatokote. Kama unavyoona sasa hivi maji yetu sasa yameshapata moto, tutaongezea mchele tuliokuwa tayari tumeshauroweka. Tutachanganya mchanganyiko wetu. Tutachanganya mchanganyiko wetu. Hakikisha zimechanganyika vizuri kila kitu. Na sasa tutaufinika wali wetu ili upate kulainika, ili upate kupata kala nzuri. Sasa hii tutaongeza dania yetu. Dania pia huongeza harufu nzuri. Na kama mnavyoona wali wetu sasa umeanza kupata rangi nzuri yenye kupendeza. Tutachanganya mchanganyiko wetu. Changanya mpaka ichanganyike. Kama mnavyoona sasa wali wetu tumeshaufinika kwenye makaa. Lakini kama uko na oven unaweza tumia oven ukaweka 180 degrees ukaweka kwa 10 to 15 minutes. But mimi siko na oven, tutauacha hapo uive. Hiyo biriani ya Kipemba sasa ndo hii ni hapa imeshaandaliwa tayari kuliwa. Unaweza kuandaa kwa rosti la kuku, rosti la nyama na soda yako, juisi au chochote. Kama wewe ni mpya katika channel yetu, usisahau ku like, subscribe na kucomment.
Basaida Billionaire.
Asante. Basaida Billionaire. Asante.